Sasa ndo nini?
Subiri kwanza.
Sikia. Kwani tulikubaliana nini? Eh? Mbona umebadilika ghafla?
Mimi naogopa. Mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio. Kwa subiri kidogo nikikasa tafanya.
Wewe, nisikilize kwa makini. Siwezi kufanya ujinga huu. Umeshaingia ghetto alafu unataka utoke bure hapa. Unajua kama mimi nishakula shoti?
Ngoja, lakini mimi sijajua kama ingekuwa rahisi kama nilivyokuwa nafikiria.
Nifa. Sitaki masiara ujue. Mbona unaleta kelele kelele, unataka majirani wasikie?
Sikiliza Vini, haki ya Mungu tena mimi naapia kwa Mungu sikudanganyi. Siku nyingine mimi nikija najipanga kabisa, yani siogopi chochote, yani mimi nitafanya vyote ambavyo mnataka, lakini kwa leo naomba nisamehe babangu. Kwa leo tu samehe.
Wewe, hicho kitu hakiwezekani. Sio, unanielewa? Nifa, hapa hutoki. Umeshakuja ghetto. Lazima tumalize kwa sababu huu mchezo tumekubaliana wote wawili. Tukasema tukifika lazima tufanye. Alafu sasa hivi unaanza kunigeuka, unaanza kuniletea habari hizo. Hizo mimi sielewi. Mimi sielewi ujue. Hebu sogea.
Mke wangu, mchukue basi mtoto mnyonyeshe, maana analia sana.
Wewe mimi maziwa yameshakauka. Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi mtoto sasa hivi atanywa maziwa. Naomba fanya kila mbinu, fanya kila unaloweza mtoto anyamaze, na naomba uondoke.
Unamaanisha nini kusema maziwa yashakauka?
Hivi wewe huna huruma eh? Nitoka huko ninapotoka nianze kuumiza akili kuhusu kuwalisha nyinyi. Nirudi hapa bado kuna kiumbe tena aje aninyonye mimi mwili wangu. Hivi una akili wewe? Unajitambua kweli? Kuwa na huruma. Hebu kwanza pambana naye huyu mtoto. Niache na mimi hata nipumue kidogo. Ninavyokulisha haitoshi. Napambana huko ili wewe ule na wewe mtoto wako. Haitoshi, bado tu mwanzo kunisumbua na mengine. Hivi kweli uko serious? Wewe tuheshimiane.
Mke wangu, kumbuka hii ni damu yako mke wangu. Alafu mbona kadri siku zinavyozidi kwenda mke wangu unabadilika? Yaani mke wangu wa juzi sio mke wangu wa leo. Huo utu mke wangu umeupoteza, umeupeleka wapi mke wangu? Hii ni damu yako. Hapa akiwa analia wewe ndio unafurahia mke wangu. Mbona mama wengine hawapo kama wewe?
Nibadilikeje sasa? Jitambue basi. Yaani ushakuwa mtu mzima hivyo, unaitwa baba. So kuwa na akili ya kiutu uzima. Sio muda wote unataka ufanane akili wewe na wewe mtoto wako.
Sina maana hiyo mke wangu. Ila mke wangu wa jana sio mke wangu wa leo. Alafu unachokifanya hata kimpendezi Mungu mke wangu. Najua umesoma sana dini, ila sijui hiki kitu umekitolea wapi mke wangu. Sawa, kumbuka hii ni damu yako. Ngoja nimpembeleze. Haina shida mke wangu.
Yaani unavyojifanyaga una maneno ya busara. Unavyojifanyaga una maneno mazuri. Imagine hayo maneno yako ungeyatumia kwenye vitendo vya kujua kuhudumia familia yako, yote asingekuwa hivi. Sikiliza nikwambie Brian. Sitaki unisumbue chochote kile kuhusu huyo mtoto. Naomba upambane mwenyewe na huyo mtoto. Mimi ninavyowalisha humu ndani inatosha. Sitaki unipachike mzigo mzito kiasi kwamba nianze kujutia kukaa humu ndani na wewe.
Usije ukasababisha nikaanza kufikiria maamuzi ya kufanya mazito tofauti na haya ambayo unafanya sasa hivi. Brai, naomba unihurumie.
Ndoa yangu mimi nanielemea, ndoa yangu mimi nanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Halo. Mambo. Mimi niko poa. Sasa baby, mbona leo hujanitumia? Wewe vipi kunyang'anya hiyo simu? Unajua kwa naongea na nani hapo?
Umetoa wapi mamlaka kuchukua simu yangu bila kuniomba?
Kwa vitu gani? Ako kasimu au? Au kuna chingine ambacho nimechukua?
Babako anayo?
Ah, nayo sina zaidi ya hiyo. Hiyo nayo simu kopo.
Sikia wewe mtoto. Usijisaulishe kwa kwamba mimi ni mamako. Chochote ninachokimiliki hauna mamlaka kuchukua bila kuniomba, unanielewa? Alafu huyo mwanaume unayeongea naye, kwa nini asikununulia simu yako? Simu tu kashindwa kukununulia. Hiyo hela unayomwomba atakupa?
Sawa, hapo hapo. Huu sio mwanaume. Huu ni mpenzi wangu. Swala yeye kunichukulia simu, kufanyaje hayakuhusu. Kaa kwenye mipaka yako.
Ah. Kwa unajiona umepata. Toka ulipobandika hivyo vikucha kama mwewe. Unajikuta na wewe sister du. Subiri uone. Mwambie akununulie simu yako, za kwangu ukome kuzitumia. Kingine, usijisahaulishe kuwa kwamba humu ndani mimi ndo mmiliki wa hii nyumba.
Wewe huoni haya? Wewe mmiliki mmilikiwa. Basi kama house girl tu ndani.
Usichokijua, huyo babako yuko hapa. Kwa hiyo sasa jishikilie.
Wa kujishikilia ni wewe. Uliotoka kwenu kuna shida zenu, ukaja huku kumgandaganda baba yangu, alafu unasema hey, wewe.
Eti nitakuchoka. Unaniangalia kwa wasiwasi? Hiki kisiki cha mpingo mama. Jipange huko.
Kwa kisiri gani bwana, nenda peleka huko muone. Mwembamba, eti mama utakuwa wewe. Mshenzi nini? Karibia na siku tu saizi.
Piga na huku. Piga na huku. Piga na huku. Huo ndio upendo niliokuwa nautaka. Kipigo kwangu ndio upendo. Angel, unataka nikwambie nini? Eh? Hivi ni hili likosa ambalo nakuomba msamaha au kuna lingine? Naomba uniambie basi. Nimechoka. Kila siku nakwambia kitu kimoja. Hivi ni kitu gani ambacho kielewi kutoka kwangu? Nimeshakwambia kwamba nakupenda, naomba unisamee. Eh? Mbona umebadilika sana Angel? Eh? Niambie, nani anayekupa hasira? Eh? Au nani anayekupa kiburi?
Umemaliza? Umemaliza?
Sijamaliza.
Yaani nikwambie tu kiufupi, Unachokiongea kinaingilia huku kinatokea huku. Yaani hivyo basi. Bahati haijirudii mara mbili.
Angel, sitaki kuamini unachokiongea ni serious. Eh? Kwa hiyo mimi napoteza muda wangu bure. Eh? Angel, hisia zangu bado zipo kwako. Elewa basi. Nimepoteza muda mwingi sana Angel. Nimekuwa mtu wa kukufuatilia wewe. Leo iweje uniambie kwamba huna time na mimi? Hivi unaelewa maumivu ninayopitia mimi? Eh? Unauona huu mguu? Kila siku nahangaika kwa ajili yako. Nimekufuatilia sana. Nimekuomba msamaha sana. Kitu gani kinakufanya usinisamee Angel? Niambie basi, kama kuna kitu kingine niambie Angel.
Hebu usinipigie makelele bwana. Nishakwambia umechelewa. Yaani umechelewa. Pengine ungekuja mwanzo ningekufikiria, ila sio kwa sasa.
Hapana Angel. Sitokoma. Mimi na hapa sitokoma. Hili halijaisha.